Yafuatayo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka 14, maandiko yanasema, wakati mtakapoingia katika nchi ambayo Mungu wenu amewapa, mjifunze kuiga njia. Anasema msijifunze kuiga njia za machukizo na mataifa ya huko. Asionekane mtu yoyote miongoni mwenu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, atakayefanya uaguzi, ulozi, atakaye tabiri nyakati, anayejishughulisha na uchawi, wala alogae kwa kupiga mafundo, wala apandishaye pepo, anayeabudu mizimu, wala awaombaye wafu. Mtu yoyote akifanya mambo haya ni chukizo kwa Bwana, tena ni kwa sababu ya matendo haya ya kuchukiza wayafanyayo ndio maana Bwana Mungu wenu atayafukuza mataifa hayo mbele yenu. Kamwe kamwe msilaumiwe mbele ya Bwana Mungu wenu mataifa mtakayowafukuza usikiliza wale wafanyao ulozi na uaguzi. Lakini kwenu ninyi Bwana Mungu hajawaruhusu kuyafanya hayo. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia ya kwamba usifanye yale ambayo Mungu amesema usifanye. Kupokea pia mafundisho ya mashetani. Tafsiri ya maneno ya Mtume Paulo, tafsiri ya maneno ya Mtume Paulo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 na mstari wa 25 inatafsiri kwamba maandiko yanasema zikimbie tamaa mbaya za ujana, ufuate haki, imani, upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Anasema jiepushe na mabishano ya kipumbavu na yasiyo na maana, kwa kuwa wajua ya kwamba hayo huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumishi wa Bwana kuwa mgomvi, bali imempasa awe mwema kwa kila mtu, awezaye kufundisha, tena mvumilivu. Hakika wale wote wanaofuata roho zidanganyazo na mambo yanayofundishwa na mashetani, moja kwa moja wanamruhusu shetani kukaa katika maisha yao, kama alivyosema Paulo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini pia kwenye kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 3. Sasa tunakuja kwenye eneo moja la msingi kwamba kwa nini tutoe mapepo? Kuna sababu nyingi za kutoa mapepo, lakini sababu za msingi ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba tunaona Bwana Yesu mwenyewe alitoa mapepo. Bwana Yesu alitoa mapepo. Kwenye kitabu cha Marko 1:39 utaona Bwana Yesu alitoa mapepo. Ni kwa jinsi hii sasa theluthi tatu ya huduma yake Yesu Kristo ilihusika na kutoa mapepo. Bwana Yesu alikuwa anatoa mapepo, lakini pia mitume wake 12 walikuwa wanatoa mapepo na walipewa authority ya kutoa mapepo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Na wale 70 ambao Bwana Yesu aliwachagua tena pia walitoa mapepo. Aliwatuma nao wakatoa mapepo, na imeandikwa kwenye kitabu cha Luka 10:17. Lakini pia waamini wote wamepewa amri ya kutoa mapepo. Kwenye kitabu cha Marko 16:17 tunaona sisi sote tunaomwamini Bwana Yesu tulipewa authority ya kutoa demons. Lakini pia tendo la kutoa pepo ni kazi ambayo haiwezi kutenganishwa na utume wake mkuu Bwana Yesu. Yaani kazi ya kutoa mapepo haiwezi ikatenganishwa na kazi ya Bwana Yesu anayoifanya muamini wa Yesu, kama ilivyoandikwa Marko 16:16 mpaka 17. Na pia tunajua ya kwamba huduma ya kuwafungua watu, yaani kutoka kwenye vifungo vya mapepo, ni sehemu ya kazi ya huduma ambayo inapaswa kufanywa katika mwili wa Kristo Yesu. Yaani katika kanisa, kazi ya kufanywa pia ni kuwafungua watu watoke kwenye vifungo vya mapepo, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari wake wa 16. Lakini pia kazi ya kuyatoa mapepo ni kuwafungua watu na kuwaandaa kwenda mbinguni. Hakuna mtu mwenye mapepo atakayeingia mbinguni kwa sababu atakuwa yuko chini ya umateka wa shetani. Ufunuo sura 21 maandiko yanasema hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Maana yake hakuna yoyote ambaye atakayekuwa amefungwa na mapepo, atakayekuwa mtumwa wa shetani atakayeweza kuingia mbinguni. Lakini pia Kutoa mapepo ni sehemu ya wito wetu kama watu waliookolewa. Inahusisha kabisa kushughulika na kupambana dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo tumepewa mamlaka katika maandiko. Tumepewa mamlaka kabisa katika maandiko kuwatoa mapepo. Kwa hiyo mapepo lazima watolewe. Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8, lakini pia Marko 16:17 tumepewa mamlaka ya kuwatoa mapepo. Lakini pia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4, hapa tunaona tumepewa mamlaka ya kuangusha ngome. Maandiko yanasema ijapokuwa tunaenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Maana yake tumepewa mamlaka ya kuangusha ngome. Lakini pia tumeambiwa tusimpe shetani nafasi, kama Efeso sura ya 4 mstari wa 27, maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo hatumpi ibilisi nafasi, tunavunja na kuangusha ngome zake kwa jina la Yesu. Lakini pia kuwa askari mwema ili tupige vizuri vita vya imani kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na ile sura ya 6 na mstari wa 12. Lakini pia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 maandiko yanasema tumpinge shetani. Maandiko yanasema mpingeni shetani, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Lakini pia tunaona waraka wa kwanza Petro sura ya 5, waraka kwanza Petro 5:8 mpaka 9, tunaona lazima apingwe shetani. Hatupaswi kumdharau shetani bali tumpinge kwa kila iwapo leo. Sasa utajuaje ya kwamba mtu ana mapepo? Utajuaje kwamba mtu ana mapepo? Dalili za kutambua kuwa mtu ana mapepo ni kutazama kama mtu huyo anaonyesha tabia za kipepo maishani mwake. Somo la tabia za kipepo litaelezwa vizuri katika somo la katika kipengele kifuatacho cha jinsi ya kuwafungua watu wenye nguvu za mapepo. Kwa hiyo nitaelezea tu vizuri hapa mbele jinsi ya kuwafungua watu wenye mapepo.